Naam, karibu Ramani TZ. Mbele yetu hapa tunaiona hii nyumba ya vyumba vitatu, na kwanza tutaanza kuangalia pande zake zilivyokaa. Huu ni muonekano wake wa mbele. Baada ya muda tutaenda kuingia ndani ya nyumba. Wakati tunaiangalia pande zake zote hii nyumba kwa utaratibu, hii ni nyumba ambayo inatosha kabisa kwenye kiwanja cha 20 kwa 20, kwa sababu ni nyumba ambayo ina urefu wa mita 13 lakini inao upana wa mita 11.25. Ni nyumba ya kisasa kama unavyoiona, ambayo ina mpangilio wake mzuri, na tunazidi kuiangalia pande zake zote, na hapa tunakaribia kuingia ndani ya mjengo huu kuangalia namna ambavyo mpangilio wa vitu jinsi ulivyo. Ni nyumba ambayo inachukua matofali ya foundation 1400, wakati matofali ya kuta ikiwa ni matofali 2150. 2150 ikiwa ni katika matofali ya kuta. Hii milango iko wazi na hapa tunaanza kuingia katika sebule. Kama tunavyoona, hii ndio sebule yetu na huu ndio mpangilio wa makochi kama unavyoweza kuona, na ile ndio TV yetu. Nyumba ya kisasa. Na hapa tunaimaliza sebule. Ile mbele yetu ni dining kama tunavyoiona, dining room. Hii nyumba ya vyumba vitatu. Hapa ni corridor. Nyumba yetu hii ina vyumba vitatu na tunaanza kuviangalia vyote kwa uzuri. Ikiwa vyumba viwili vipo ndani, access yake unaipatia kwa ndani, lakini chumba kimoja access yake unaipatia kwa nje. Hii ndio dining room yetu kama unavyoweza kuona, dining room simple, na huku ndiko jikoni. Huku ndiko jikoni. Bila kusahau hii nyumba ina idadi ya mabati 87. Mabati yake ni 87. Hii ndio jiko letu la kisasa kama tunavyoliona. Jiko kubwa kabisa ambalo linampa mtu nafasi ya kupika anachokitaka. Na hapo chini kuna makabati, na huu ni mlango wa kutoka katika veranda ya jikoni. Kabla tujaendelea, nikutoe kidogo jikoni huku ili uweze kukiona kile chumba ambacho ni single kinachojitegemea ni hiki huku. Ni chumba hiki hapa. Chumba hiki ambacho kipo single kimejitenga huku jikoni kama unavyoweza kukiona. Na hili ndilo kabati lake. Hili ndilo kabati lake kama unavyoweza kuona. Ndani kule tuna vyumba viwili vilivyobakia vya ziada, ikiwa chumba kimoja ni master, lakini chumba kingine ni single bedroom. Hili ni dirisha la dining. Ni nyumba nzuri ambayo imepangilika kwa uzuri, na naenda kumalizia baadhi ya vitu, na bila kusahau, kabla hatujaenda chumbani, tuingie kabisa katika store. Store ni kama unavyoiona, hii store ni kubwa. Store ni kubwa, unaweza kuweka vitu vyako bila shaka humo ndani. Na hii ni public toilet. Public toilet ipo sehemu nzuri kwa sababu kwa wale wapishi inawapa urahisi pia wa kuingia bila kuonekana, lakini pia na hawa watu watakao sebuleni hapa wanaweza kaingia katika public toilet bila kuonekana onekana na watu. Pia kadhalika haina usumbufu katika watu ambao wanakula hapo dining. Tumalizie vyumba viwili vya ziada, ikiwa kulia hapa, hii ni ndio master bedroom ambayo ukiingia tu hapa kushoto hapa kuna master toilet kama unavyoiona. Ni master toilet kubwa ambayo kuna kila kitu humo ndani. Kwa mfano jambo la kuogea hapo, sink ya kunawia kama unavyoweza kuona. Kwa ni kubwa ya kutosha. Na huku ndiko kuna kabati lake ambalo yani ina style fulani ambayo imeingia katika ukuta. Kabati lake limeingia katika ukuta. Kabati kubwa, haina dressing room maalum isipokuwa kuna kabati kubwa kama hivyo. Either alizibe kwa ukuta hapo au kwa mpangilio atakaoona yeye, lakini ni chumba ambacho kina nafasi ya kutosha kama unavyoweza kuona. Huo ndio halisia wake. Hiki ndicho chumba cha master, ni kikubwa kwa wale watu wa ibada. Hii nafasi kubwa kabisa ambayo mtu anaweza kapiga ibada zake kwa uzuri hapo, ikiwa ni muswala inakuwa mambo yanakwenda kwa uzuri. Na hiki kilichobakia huku ndio chumba single kama tunavyokiona. Na huku ndani pia kuna nafasi ya kutosha. Haya ni matofali ya kuchoma na hii ni kabati yake. Hii ni white brick natural, matofali ya kuchoma kama unaweza kuyaona, ambayo yamekaa vizuri pia, hata kama haujapiga finishing Jambo linaweza likaenda kwa uzuri kama unavyoweza kuona. Kwa hivyo mpaka kufikia hapa sisi tutakuwa hatuna la ziada, tukukaribishe tu Ramani TZ, na ikiwa ni mara yako ya kwanza kutembelea channel hii, basi usisite kusubscribe. Na hapa ndipo tunatoka nje, na huu ni fence ya hii nyumba. Na kama utakuwa umependa video hii, basi pia usisite kulike. Unaweza ukalike video hii, usisite kulike video hii na kusubscribe channel hii. Na kwa mahitaji ya ramani hii na ramani nyingine, basi tupigie kupitia 0679 25 36 40, 0679 25 36 40. Karibu sana Ramani TZ.